Mahujaji wa BAKWATA wakipata msosi wa mchana baada ya kurudi kutoka kwenye salati dhuhuri. Sasa wanapanga foleni, wanakula, wanachukua chakula. Hayo matunda, bamia, kachumbari, kadhalika.
Wenyewe tumesimamiwa. Anaijua nyama vizuri kuliko unavyojua wewe.
Mama hapo anajisevia biriani. Dada Neema Maumba hapa mashallah. Yeye kwa kuwa ni mpenzi wa pilau, basi mashallah mambo yake mazuri.
Pilau tu, taki biriani wala nini za kumwaga.
Pilau tu, pilau yenyewe. Nyama za kumwaga. Alafu mnatuambia BAKWATA wanawashindisha watu wake na njaa. Mambo mazuri namna hii uyapate kwingine ila BAKWATA tu. Yupo Sheikh Hamisa basi Mtupa anapiga pilau yake mashallah. Alafu mnatuambia BAKWATA kenda kule mnashindishwa na njaa. Hebu angalia shekhe anavyopiga pilau. Hii ndo BAKWATA bwana, ikipatikana nyingine hapa photocopy. Vitu vizuri chini ya Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, anahakikisha mahujaji wake mashallah. Kuhusu msosi hawapati shida. Hao wote ni mahujaji wa BAKWATA wakipata chakula. Haya, huyu hapa ni Sheikh Othman Zuberi.
Napata menu hapa ya mchana.
Haya, piga maepo na nini.
Kuna matikiti maji na kila kitu,
Jamani, hii ndo BAKWATA hii. Hii ndo BAKWATA. Unaona bana? Hii ndo BAKWATA.
chai ya maziwa.
Hapo chai ya maziwa, sio chai ya rangi, ya maziwa. Hawa ni mahujaji wa BAKWATA. Naam, Sheikh Dabas. Naona huko kwenye menu.
Na tutapata menyu na
Inshallah. Sheikh Dabasi, wewe umesafiri na BAKWATA.
ndio.
Unazionaje huduma za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania?
Alhamdulillah, inaridhisha.
Ndio.
Sehemu ya kulala safi, hoteli nzuri, chakula safi na huduma zingine safi, alhamdulillah.
Ndio. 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 Mashallah, mashallah. Lakini kuna watu wanawaongopea mahujaji mpaka wengine wanaogopa kusafiri na sisi kwamba hakuna huduma za chakula na kadhalika. Hoteli mbovu kabisa, hazifai kulala binadamu.
Chakula kizuri chini hadhi ya hoteli.
Ndio. Ndio, ndio. Inshallah.
Alhamdulillah, na hapa nakula chakula natosheka.
Alhaji Almasi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako Alhaji?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu
Ndio bwana. Haya. Naona huu ni muda wa lunch. Unapiga chakula hapo, mashallah, matunda.
naam.
Alhaji, unaweza ukatueleza nini huduma za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania?
Alhamdulillah tunaridhisha.
Ndio.
Alhamdulillah, asubuhi tumepata chai nzuri, tumepata chakula kizuri, tena kwa kadri ya mtu uwezo wake wa kula.
Ndio. Ndio. Chai mnapewa ya rangi ya maziwa?
Chai tunapewa zote zipo, ukitaka ya maziwa unapata, ukitaka ya rangi unapata.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo unachagua mwenyewe unataka ya rangi au ya maziwa.
Mwenyewe na unachagua mwenyewe. Na naam,
Mashallah. Sasa unaweza ukawaeleza nini mahujaji wenzako wale wageni ambao ndio wanataka kusafiri kuja hija?
nawahimiza tu waje hija kwa kutumia shirika letu, kwa kutumia baraza letu la BAKWATA.
Ndio. Ndio.
Kwanza wako wazi,
Ndio.
halafu huduma zao ni nzuri kwa kweli.
Ndio.
Alhamdulillah, wamejitahidi, wanajitahidi, alhamdulillah rabbil alamin.
Labda nikuulize swali la kiuchokozi hivi. Je, wewe ulipotaka kuja hija ulikuwa una mashaka yoyote na baraza kwamba labda itakuwa kuwaje na nini?
Sikuwa na mashaka kwa kweli, sikuwa na mashaka, na wao walijitahidi kunisaidia mpaka dakika ya mwisho, pamoja na kuchelewa kwangu, lakini kwa jitihada zao alhamdulillah wamenifanikisha kuja hija mwaka huu inshallah.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Inshallah.
Sheikh, salamu alaykum.
Wa salam.
Ungeanza kwa kutaja majina yako na unapotokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Sheikh Mramba Musa Hamisi. Natokea mkoa wa Kigoma. Kwa kweli nimekuja haji, nimefurahi sana. Nimefurahi sana, na katika mahaji waliokuja kwa kutokutegemea ni mimi, lakini kwa nguvu za Allah amenifikisha hapa, kwa maana kwamba hija yangu ni ya mfano.
Malhaji, assalamu alaykum wa barakatuh. Habari za mchana. Naona mnapata mesi, mnapata chakula cha mchana. Mnapata, wanasema ni dina eh? Lunch. Haya, mnapata lunch hiyo. Alhaji Maganga, unasemaje? Niulize kwamba sasa hivi mnapata chakula kwa ujumla, huduma zetu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania za malazi, lakini pia vile vile chakula, nyinyi mnazionaje huduma zetu? Nani anaweza akazungumza kwenu kwa niaba ya meza hii? Alhaji, anza kwa kutaja jina lako na unapotokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Yazid Abdallah Mbulo, natokea Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa kweli nimefurahi sana, huduma za BAKWATA ziko vizuri kwa kila idara, kuanzia kwenye usafiri, chakula, malazi na kila jambo.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah, tuko vizuri, tunashukuru. Hakuna,
Pengine Alhaji, huko nyumbani huko, wakati unawaeleza ndugu jamaa na marafiki kwamba unataka kuja hija lakini unapitia BAKWATA, pengine kuna maneno hivi ulisukwasukwa kuonekana kwamba we mbona unakosea wewe, huko kuna moja mbili tatu. Je, yalikukuta hayo? Na kama yamekukuta ulioyaona huku, je, yana tafsiri hayo ulioyaona ulioelezwa huko nyumbani?
hayana tafsiri yoyote, hayana tafsiri kwa sababu kila jambo linakwenda.
Ndio. Maana kule umeelezwa kwa maneno, lakini hapo umekuja kuona kwa macho yako.
Naam, naam,
Ndio.
wallahi
Unaweza ukaeleza nini kwa Waislamu ambao wako kule nyumbani ambao wangetaka kuhiji?
amina washauri wanaotaka kuja hija basi wasafiri na BAKWATA kwa sababu ndo chombo ambacho kinazingatia huduma nzuri kwa mahujaji wote.
Inshallah.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malhaji wangu, naona baadhi mmemaliza kula na wengine bado mnaendelea kula. Muda huu ni muda wa lunch. Ningependa mmoja kati yenu, Alhaji, usiondoke kwanza. Haraka ya nini bwana? Haraka haraka ina baraka. Utanawa tu. Nilipenda kujua mmoja kati yenu anaweza akazungumza kwa niaba ya wengine kwamba huduma zetu za baraza tangu mlipopokewa kule Dar es Salaam na wahudumu wetu wa ofisi idara ya hija mpaka safari, lakini pia vile vile huduma za hapa Maka tangu mmefika, na kama kuna ukaribu wowote wa hoteli yetu mahala ilipo kwenda Al-Haram au kuna umbali, maana kuna sekeseke la uzushi kwamba nyinyi mahujaji mkija huku tunawawekeni mbali kiasi kwamba mnapata ugumu wa kwenda kuhudhuria sala za jamaa katika msikiti wa Al-Haram mpaka mnakosa zile thawabu za 100,000 kwa kila faradhi. Je, kwa hayo ambayo mmeyaona tangu mmefika hapa, mnaweza mkaeleza nini?
Labda tu niseme tu mimi nimetokea mkoa wa Tanga.
Ungeweza kwa kutaja jina lako na mahala unapotokea katika mkoa wa Tanga.
Mimi naitwa Alhaji Hassan Ramadhani Mbezi na hii ni hija yangu ya pili kuja. Kwa ujumla mimi nimetokea mkoa wa Tanga, lakini kiserikali au kichama mimi mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga. Nimefika kutoka Tanga, nimefika Dar es Salaam, makao makuu ya BAKWATA. Kwanza tumepokelewa vizuri, haijawahi kutokea.
Malhaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona mko kwenye mesi hapa mnapata chakula cha mchana. Ndiyo bwana.
Kwa ujumla mnazionaje huduma za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania? Alhaji, anza kutaja jina lako na unapotokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Mwalimu Rashid Juma. Ndio. Natoka Manispaa ya Kigoma Ujiji. Nimehudhuria haji na kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa kweli huduma zao ni nzuri, alhamdulillah. Tunafarijika kusema kweli katika jambo hili. Asante.
Ulikuwa na mashaka yoyote kabla ya kusafiri, labda kutokana na uvumi unaotangazwa kila kimsimu wa hija kwamba BAKWATA mahujaji mnafikia mbali, mnakosa hata ile nafasi ya kwenda kusali Al-Kaaba, kupata zile fadhila za 100,000 kwa jamaa moja ya Al-Haram? Hilo wewe umeliona? Je, umefikishiwa mbali au karibu? Na je, kwa ukaribu huo unaweza kwenda mwenyewe Al-Kaaba kusali bila mashaka yoyote, hata kwa mtu mbovu wa viungo?
Kwa kweli swali lako zuri la kwamba je, nilikuwa na mashaka au la kabla na baada ya kufika Maka, kusema kweli mashaka hayo sikuwa nayo, kwa sababu najua utekelezaji na utendaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni mzuri kuliko taasisi zingine, na ndiyo maana watu wengi zaidi ya 100 wameweza kuhudhuria Maka kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na tupo karibu, kusema kweli, Al-Kaaba ipo karibu na tunakwenda na kurudi. Mimi mwenyewe mchana huu nimetoka huko peke yangu bila wenzangu, nimekwenda na kurudi, alhamdulillah.